Ni Front Page Recap. Gazeti wa Machinga sauti ya wanyonge limeandika Nchimbi afichua siri, ni kile alichoambiwa na Rais Magufuli baada ya mwaka 2015. Asimulia namna alivyoutunza ujumbe aliotumiwa baada ya kuteuliwa kuwa balozi. Akumbuka alivyomwambia kutofautiana mawazo na kubishana si uadui. Amwambia hawezi kuzima future yake. Aongoza wananchi kwa niaba ya Rais Samia mazishi ya Bibi Suzana Magufuli Chato. Soma habari ukurasa wa 3. Tani 29 za dawa za kulevya aina ya kratom za naswa nchini. Tanzania yaunga mkono ubunifu mpya kifedha kwa ajili ya miradi ya usafi. Tunakwenda kijiji kwa kijiji kupata majibu ya kero za wananchi, Waziri Homera. Gazeti Uhuru ukweli daima limeandika mama apoteza nyumba kwa mkopo wa 200,000. Tunaomba tupate mawasiliano ya mama huyo pamoja na aliyemkopesha fedha hizo ili serikali iweze kuona namna ya kusaidia na kuhakikisha haki inapatikana. Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Juma Homera. Dr. Nchimbi amtaja Mama Magufuli mfano malezi bora. Tani 29 za dawa za kulevya zaingizwa kama mbolea. Upande wa juu Uhuru limeandika CCM yaonya watumishi wasiohudumia wananchi. Habari zaidi ni katika ukurasa wa 8. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika Samia ataka mama JPM aenziwe malezi, awataka Watanzania kuwapenda watoto, kuwalea kimaadili. Balozi Nchimbi aongoza mamia kumzika wilayani Chato. Habari ukurasa wa 3. Kuna habari picha ikiwa na kichwa cha habari pumzika kwa amani, na ikimwonyesha makamu wa rais Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akitoa heshima za mwisho kwa mwili wa Suzana Ngolo ambaye ni mama mzazi wa rais wa awamu ya 5 Dr. John Magufuli wakati ya ibada ya mazishi iliyofanyika viwanja vya Kilimani wilayani Chato mkoani Geita jana. Kamisheni ya ardhi mfuko wa nyumba vyaja, bangi ya pungua, matumizi ya shisha kudhibitiwa, apongeza mafanikio makubwa ya uhifadhi, apokea taarifa ya sensa ya wanyamapori, atoa maagizo mali asili. Zaidi ni katika ukurasa wa 3. Upande wa juu Habari Leo limeandika trilioni 1.3 zatekeleza elimu bila malipo miaka 3, BAKITA yazidi kukuza Kiswahili kimataifa, na ndani serikali ya wabeba vijana kufikia malengo dira 2050. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakotangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti na mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Wanatoa ushauri wa mazao mbalimbali na pia wanatembelea mashamba. Nambari zao za simu ni 0784 90 75 35. Mwananchi Tanzania limeandika Nchimbi afichua siri yake na JPM. Ni baada ya kamati kuu CCM kukata jina la Lowassa, ataja ahadi aliyompa hadi ubalozi, ampongeza Mama Magufuli kwa malezi mazuri. Habari ukurasa wa 2. Dawa za kulevya kwenye vyakula zaongeza hofu. Habari ukurasa wa 2. Dawa za kulevya kwenye vyakula zaongeza hofu. Habari ukurasa wa 2. Baba Levo ni muziki, siasa na harakati za uchawa. Zaidi ni katika ukurasa wa 11 na wa 17. Mchungaji Malisa asimulia mafunzo machungu siku 183 gerezani, na ofisa mtendaji jela miaka 20 kuiba shilingi milioni 3.3. Mwanahabari gazeti bora limeandika serikali kujenga vituo 10 vya gesi ya CNG nchini, asema Salome, ni kupitia TPDC pamoja na mashirika binafsi, asema inakamilisha taratibu za ununuzi wa vituo vitano, viwili vitawekwa Dar, Kimoja Moro na viwili vingine vitawekwa mkoa wa Dodoma. Homera asisitiza utatuzi kero za wananchi ngazi zote za uongozi, ukurasa wa tatu. Mradi wa Rais waondoa kikwazo cha mawasiliano kata ya Iyogwe Gairo, na mafanikio Serengeti Boys yatua bungeni, Makonda aahidi makubwa. Soma ukurasa wa pili. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza limeandika Dr. Nchimbi amwakilisha Dr. Samia maziko ya mama yake JPM, amwelezea Mama Suzana Ngolo Magufuli kielelezo cha malezi bora. Habari ukurasa wa tatu. Bangi imeongoza kwa kukamatwa mwaka 2025. Serikali kupeleka programu ya Sema na Waziri mikoani. Dr. Homera atoa msisitizo wa kutatua kero za wananchi. Serikali yatoa shilingi milioni 500 kwa Serengeti Boys. Habari ukurasa wa 16. Na Hemed Abdullah asema serikali iko macho suala la mazingira. Mhanza Enterprises ni mahakama ya viatu. Wana viatu vya aina tofauti, vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Kuna viatu kama vile gumboot, njumu, sendro za aina tofauti, kubazi pamoja na yeboyebo. Bei zao ni rahisi sana, wanauza kwa jumla na rejareja. Nambari zao za simu ni 0685 15 83 86. Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi limeandika tutaendelea kuimarisha udhibiti wa mazingira, mafuta Zanzibar bei chini kuliko nchi jirani, asema Nadir. Mradi ujenzi kuimarisha mazingira mjini wasainiwa, ni katika ukurasa wa tatu. Maelfu ya Waislamu waanza kuondoka Maka baada ya kumaliza hija. Dr. Migiro ataja sababu CCM kupongeza vyombo vya dola vurugu za uchaguzi, na wajumbe wa baraza la wawakilishi wahimiza upatikanaji huduma ya maji. Zaidi ni katika ukurasa wa tatu. Top 5 Pub ni kiwanja kipya kabisa cha burudani ukihitaji kufanya show za mziki, birthday party, harusi, lakini pia kuna Top 5 Lodge pale pale ambayo ni lodge ya kisasa kabisa na ya kijanja kabisa, ambapo ina vyumba ambavyo ni self contained room, full AC, lakini pia kuna TV screen ndani, na ukifanikiwa kulala pale asubuhi unapata breakfast bure kabisa. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani limeandika ishu ya Fadlu ngoma ngumu, mkataba wa Chama uko hivi. Zaidi ni katika ukurasa wa pili. Serengeti Boys gumzo AFCON fainali Juni 2 saa 4 kamili usiku ni Tanzania dhidi ya Senegal. Bado siku 12 kuelekea kombe la FIFA la dunia. Zaidi ni katika ukurasa wa nane. Kibabe Ulaya ni katika ukurasa wa 20 pale fainali ya UEFA Champions League itakapowakutanisha Arsenal dhidi ya PSG leo Jumamosi katika uwanja wa Puskas Arena Hungary, na takwimu zikionyesha hii ni fainali ya kwanza ya Ulaya inayokutanisha timu kutoka Ufaransa na England zilizotwaa ubingwa wa nchi zao. Kirafiki leo Jumamosi ni India dhidi ya Zimbabwe. Hii ni Front Page Recap. Mimi naitwa Kuddoz.